Kulingana na katiba, wewe huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekwambia?
Kwa hivyo sasa utaunda serikali gani?
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma? Wewe soma katiba section 75, article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema, no, chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 hutakiwi uombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe. Na I want to give you an example. Kuna mtu anaitwa Waluke alifungwa 74 years jela. Mimi hakuna mtu amenifunga, niko nyumbani.
That was not an impeachment.
No, nakwambia it's the same thing.
No.
No, nakwambia mambo ya chapter 6. These are all things after chapter 6. 99 inasema of all the issues in chapter 6, article 99, as long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law, you cannot be stopped from holding public office. So mimi nitakuwa kwa debe.
Mheshimiwa Chief Justice, the other day,
Na nimemwambia hata Mama Kawira asijali, atakuwa kwa debe. There's no problem. She should not worry.
Are you the one who is clearing them? Ama you?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi. I'm just saying the law.
Mheshimiwa, the other day, Chief Justice alisema impeached is impeached. You cannot do anything.
Alisemea wapi? Don't read, unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, goja video. Ulimuona kwa video akisema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them. Lakini Photoshop ya mtu kuwekelewa maneno, mimi kila siku wananiwekelea ka caption imesema hii Riggy G. Mimi nasemanga if you want to know kama nimesema kitu uulize video.
Kwa hivyo mheshimiwa unasema you'll be a presidential candidate come next year.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Now, Mheshimiwa.
Na kuomba kura yako.